Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegedani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Shilole bana kumshushia kichambo aliyekuwa mume wake. Hapa namzungumzia Romy3D. Hii ni baada ya kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ameamua kuachana na Shilole, lengo na nia amtumikie Mungu wake, na kusema kwamba Shilole bwana ukiwa naye ukubali yote, kwa maana kwamba mateso, manyanyaso na mambo mengi sana ambayo aliyazungumza baada ya kuachana na mwanadada Shilole kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Lakini pia kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Romy3D alifunguka mazito juu ya mwanadada Shilole na kueleza mambo yote ambayo alikuwa akiyapitia kutoka kwa mwanadada Shilole. Sasa baadhi ya mashabiki walizungumza mambo mengi sana. Kwa nini hawa mastaa wamekuwa ni watu ambao wakiachana wamekuwa wakiachia siri zao hadharani kwa mtandao wa kijamii, kila mtu amekuwa akizijua na kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba haya mambo bwana sio vizuri. Endapo kama mnakuwa mpo katika mahusiano, ni heri mahusiano yenu muyaendeshe wenyewe. Endapo kama mmeachana, kila mtu alinde siri za mwenzie. Sasa inapotokea kwamba mmeachana, mnakuwa ni watu ambao mkitukanana kwa mitandao ya kijamii, mnakuwa ni watu ambao mkimwaga mchele kwenye kuku wengi, kwa maana kwamba siri zenu zote tunakuwa tunazijua kwenye mitandao ya kijamii. Haya mambo bwana sio mazuri. Ukiangalia mwanadada Shilole ana watoto wakubwa tu, tena wanamheshimu mama yake. Sasa kwa haya ambayo ameyazungumza Romy3D hayana tofauti na yale ambayo aliyazungumza wanaume ambao wamepita kwa mwanadada Shilole, ikiwemo bwana mkubwa Uchebe pamoja na ndugu yetu Nuhu Mziwanda, kwa sababu nao pia walizungumza haya haya ambayo amekuwa akiyazungumza bwana mkubwa Romy3D. Kwa hiyo huenda kwa labda mwanadada Shilole ana hii tabia ya haya mambo ambayo anayazungumza wanaume ambao wanapita naye, kuonekana kwamba amekuwa ni mtu ambaye anapenda masuala ya kuwanyanyasa wanaume kwa vile anakuwa akiwahudumia yeye na mambo mengi sana. Ndio maana mwanadada Shilole amekuwa ni mtu ambaye akichukua wanaume wadogo, lengo na nia ili yeye awaendeshe. Na kipindi fulani hivi mwanadada Shilole alisha kuzungumza kwa moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania juu ya swala hili la yeye kuwa anapenda vijana wadogo. Alizungumza kusema kwamba hivi sasa ameshajipata kwenye maisha, kwa hiyo hataki mwanaume wa kumuendesha. Sasa yeye anachokitaka ni kwamba awe na mwanaume ambaye yeye ndio atamuendesha. Kwa hiyo hawa wanaume bwana, inaonekana kwamba wanachoka manyanyaso na mateso ambayo wanapitia kwa mwanadada Shilole, na ndio maana wanaamua kwenda kuishi maisha yao, na ndio maana bwana mkubwa Romy3D aliamua kufunguka kusema kwamba ameamua kuachana na mwanadada Shilole, lengo na nia aweze kumtumikia Mungu wake na kuishi maisha yake ya uhuru, kwa maana kwamba amechoka manyanyaso na mateso. Ndio yale ambayo anazungumzwa kwa jamii kwamba ni heri kula ugali na chumvi kwenye amani kuliko kula chakula kizuri chenye raha na starehe kwenye sehemu ya mateso bana. Ndio haya ambayo ametokea kwa bwana mkubwa Romy3D, ameamua ku live on kwenye mahusiano ya mwanadada Shilole. Ndio haya ambayo yanaendelea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya bwana mkubwa Romy3D kuzungumza kwa mtandao jamii kuonekana kwamba mateso ambayo ameyapitia kwa mwanadada Shilole, ameamua sasa kuposti pia kipimo cha afya yake ili kushare na baadhi ya mashabiki, kwa sababu wamekuwa wakimzungumzia sana kwa mtandao jamii baadhi ya mashabiki baada ya kuachana na mwanadada Shilole ya kwamba aende akapime ili tujue afya yake, kwa sababu mwanadada Shilole bwana amekuwa kama vile macho juu hivi, huenda kwa labda yupo na hawa wanaume wadogo, lakini pia huenda kwa labda anachepuka. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kujua afya yake, na ndio hichi ambacho amekifanya bwana mkubwa Romy3D kwenda kupima afya yake na kuonekana kwamba afya yake haina shida yoyote. Na baadhi ya mashabiki baada ya kushare hichi kipimo cha afya yake inaonekana kwamba kama vile watu hawaamini hivi kipimo, huenda kwa labda bwana mkubwa Romy3D amegushi hichi kipimo, kwa sababu watu wengi wanamfahamu vizuri Shilole kwa sababu ni macho juu juu haya ambayo yanaendelea. Haya ndio amezungumza baadhi ya mashabiki. Hii ni baada ya bwana mkubwa Romy3D bana kushare majibu yake ya kipimo cha afya yake kuonekana kwamba afya yake ipo vizuri wala hamna shida yoyote, na baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba huenda kwa labda amegushi hichi kipimo ya kwamba sio kweli, kwa sababu wanafahamu macho juu ya mwanadada Shilole. Lakini wengine wamesema kwamba hapana bwana, mwanamke kuwa macho juu haimaanisha kwamba anaweza akapata matatizo, huenda kwa labda anajijali na kujilinda, ndio maana afya ya bwana mkubwa Romy3D iko vizuri. Kwa hiyo huenda kwa labda ni kweli hii afya yake iko vizuri wala haina dosari yoyote ile. Sasa baada ya kuzungumza hayo na kushare hichi kipimo cha majibu ya afya yake kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, tunaona sasa siku ya leo bwana mwanadada Shilole ameamua kuvunja ukimya bwana na kuanza kuyazungumza haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Kitu ambacho amezungumza mwanadada Shilole kiukweli kimekuwa gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii, na kila mtu ameanza kuzungumza yake na kusema kwamba huenda ikawa labda ni kweli mwanadada Shilole haya mambo amekuwa akiyafanya kwa wanaume zake, na ndio maana amekuwa akizungumza haya kwa hasira, kwa sababu kuna ule usemi ambao unasema kwamba ukweli siku zote huwa unauma, na ndio maana huu ukweli umemuuma mwanadada Shilole, na ndio maana ameamua sasa kutengeneza mazingira kwa kuwajibu mashabiki pamoja na bwana mkubwa Romy3D baada ya kuachana naye. Kitu ambacho amezungumza mwanadada Shilole bwana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, kwanza kabisa amefunguka kusema kwamba ni kweli yeye na Romy3D hivi sasa sio mtu na mumewe, na kutaja kusema kwamba sababu ambazo Fanya kupelekea Rommy3D kumwacha ni kwamba Rommy3D bwana alishaanza kulewa na umaarufu, lakini pia ameshaanza kulewa na vile vipesa ambavyo alikuwa anapewa na mwanadada Shilole, na kusema kwamba alianza kutengeneza mazingira ya kuanza kuchepuka na viwanawake vingine, na yeye alishasema ya kwamba ni ngumu sana mwanaume ambaye atakayekuwa naye kuanza kuwa na mahusiano na wanawake wengine, ni yeye tu, kwa sababu anampatia raha zote, lakini ukiachana hilo na pesa pia anampa. Sasa iweje aanze kuchepuka na wanawake wengine? Lakini kubwa zaidi ni kwamba alikuwa akitumia message na mzazi mwenzie, na ilikuwa inaonekana kwamba alikuwa anatoka kimahusiano na mzazi mwenzie kisirisiri bila mimi kufahamu. Sasa nilipokuja kugundua nikaona kwamba huyu hanifai tena, kwa hiyo mimi namhudumia alafu yeye anaenda kumhudumia mwanamke wake huko. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiniuma sana, lakini pia nimekuwa sipendi kuendeshwa na mwanaume, na ndio maana nilishazungumza kusema kwamba nakuwa na wanaume wadogo, lengo na nia mimi niwaendeshe, sio wao wawe na kauli kwangu. Sasa huyu alishaanza kuwa na kauli kutokana na maneno ambayo alikuwa akiambiwa na baadhi ya watu ambao wanatengeneza mazingira ya kutotaka kuona mahusiano yetu. Kwa hiyo zile kauli ambazo alikuwa akinipa nikaona kwamba tayari ameshaanza kulewa na umaarufu na pesa ambazo nilikuwa nampa, na ndio maana nikaona kwamba ni bora sasa afanye maisha yake, kwa sababu niliona tena sio mwanaume wa kunifaa, na hivi sasa niko na mwanaume mwingine ambaye kiukweli nampenda kweli kweli. Na kuhusu masuala ya afya, kiukweli swala la kupima afya ni jukumu lake. Kwa hiyo hilo swala mimi alinihusu, kwa sababu mimi ninachofahamu ni kwamba afya yangu ni nzuri siku zote na naendelea kudumu, kwa sababu na hata mwili wangu mnauona siku zote niko na nawiri, na nilishakuzungumza kusema kwamba sitaweza kufanya surgery yoyote kujipunguza mwili, nitaendelea kuwa na mwili huu kwa sababu hii ni afya yangu, kutokana na tayari nilishakonda kipindi cha nyuma. Naona sasa hivi sasa niendelee kula starehe zangu na bata. Kwa hiyo hawa wanaume ambao watakuwa kwangu, kitu ambacho naomba ni ku keep respect, kwa sababu mimi nawaheshimu katika swala zima la kutengeneza mazingira ya kuwapa pesa zangu, lakini pia kutengeneza mazingira ya kuwapenda. Kwa hiyo inabidi wawe na heshima kwangu. Yote yule ambaye atakayepita kwangu akiwa hana heshima, basi atatokea haya ambayo amemtokea Rommy3D, na uhakika hivi sasa anajuta, kwa sababu mambo mengi ambayo nilikuwa nikimfanyia kiukweli yataendelea kumuumiza siku zote, kwa sababu hapa Shishi Food alikuwa anakula chakula bure na mambo mengi sana ambayo mimi nilikuwa nikimfanyia. Kwa hiyo hivi sasa huenda ikawa labda anajuta juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Shilole kwa mara ya kwanza baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ameachana na Rommy3D, kwa maana kwamba yeye ana tabia mbaya, na yote hayo kuyakataa kusema kwamba hana tabia yoyote mbaya wala hana mchezo wote mchafu kwa wanaume. Amekuwa tu akimsingizia, lengo na nia kujisafisha tu kwa upande wao, lakini siku zote msema pweke ushinda bwana. Ndio maana ameamua kuzungumza kauli kama hizo kwa upande wao, ameonekana kwamba wamejipatia umaarufu kwa haya ambayo anazungumza, lakini ukweli ni kwamba kwa mwanadada Shilole amefungua kusema kwamba hana mchezo wote mchafu ambao anaofanya kwa wanaume, na ndio maana wamekuwa wakimzungumzia chafu, kumchafulia kwa mitandao ya kijamii. Na ndio maana alishazungumza kusema kwamba mwanaume akiachana naye ni ngumu sana kumrudia, kwa sababu amekuwa ni watu ambao wakimrushia maneno machafu sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa bwana mwanadada Shilole na bwana mkubwa Rommy3D penzi lao limevunjikilia mbali, kila mtu na maisha yake, na wala si kiki tena kama watu ambao wamezoea, kwa sababu mwanadada Shilole sio mwanamke wa kiki kama walivyokuwa hawa wengine, akiacha ameacha. Ndio maana ameamua kuposti picha ya mwanaume mwingine ambaye wakila bata na lala, lakini pia ni kibenteni kama alivyozoea, kwa maana kwamba Shilole hatakuja kuwa na mwanaume zaidi ya hawa vibenteni ambao anawachukua, kwa sababu yeye anaendesha. Ni kitu ambacho kina trend kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Shilole ni sahihi kweli kuendelea kuwa na watoto wadogo kama hao ambao wanaonekana kwa kijamii, kwa sababu ana watoto tu wakubwa mwanadada huyu Shilole? Drop your comment hapo chini tutapita next video. I hope you enjoy matofikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more.